Kuna kipindi kuna moja kati ya wasanii wa nchini Kenya alijitokeza na kwamba anampenda mwanadada Zuchu, Zuhura huyu mtoto wa Khadija Kopa, lakini pia msanii kutoka WCB, na alisema yuko tayari kumpatia Kenyan shillings milioni 10. Ni pesa kubwa kabisa ambayo aliahidi kuitoa kwamba milioni 10 atampatia Zuchu na aende akazichukue mwenyewe. Baadaye akaja kuibuka tena kwamba Zuchu ametuma watu wakachukue, lakini yeye amesema hawezi kuwapa watu wengine zaidi yake yeye mwenyewe. Kama anazitaka hizo milioni 10 basi aende yeye mwenyewe na athibitishe kwamba ameenda kuzichukua, ila asitume watu, kwa sababu kuna kipindi Zuchu alikanusha kwamba hana mahusiano na huyo mtu, yani kiki tu ambazo anazitengeneza, lakini huyo dogo alisisitiza kabisa kwamba yeye yupo kwenye mahusiano na Zuchu na anampenda vizuri kabisa, isipokuwa tu hayuko tayari. Sasa ameibuka tena bwana, na ameibuka saizi na ishu kubwa zaidi ambayo aisee, dunia hii bana imekuwa kubwa sana sana sana. Huyu jamaa kwanza kwa majina anajulikana vema kama ni Cartoon the Wolf, yes, ambaye huyu anajiita kama Cartoon 47 na ni msanii wa Kenya. Biography yake inasoma kabisa, anajiita Mr. Woza na anasema ni Kenyan Burna Boy, lakini pia anasema ni King of Amapiano 254, ni new music outfit ambayo ameweka kwenye biography yake. Sasa ana jumla ya followers 23.5, lakini pia ana posti kibao tu kama 2348, lakini pia ana follow watu 505. Sasa kupitia Insta story yake ametoa moja kati ya siri tuseme, ni kama ameamua kufichua mambo mengi sana ambayo amekuwa yakiendelea kati yake yeye na Zuchu. Hivi unaamini kwamba kinachoendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz hakuna mapenzi, ni kiki? Basi jamaa hapa ndo amekuja kufunguka, kwa sababu yeye anaamini kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu na walikubaliana mambo mengi sana, na alisema asihofie kitu ambacho anakifanya na Diamond Platnumz kwa sababu kinachoenda kufanyika ni kiki. Sasa kupitia Insta story yake ameshare kitu hiki ambacho nakusogezea moja kwa moja hapa kupitia Hatua TV. Twende sambamba mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Amesema yeye amesema hivi: kutoka Wasafi, cause of love kwa mtu ulishampoteza, it won't add up anything my dear for me. Anasema yani anamaanisha kwamba Zuchu atoke Wasafi, baada ya kutoka Wasafi basi arudi kwake huyo Cartoon 47, then ili aweze kurejesha penzi lake. Sasa yeye amesema haiwezi kusaidia kitu chochote na haiwezi kumuongezea yeye kitu chochote kile, na akasema for me what I can help or pay for you, hiyo pesa Diamond alisema, but hapo pakurudiana haitoweza mami. Wasafi is your home, that's why I can tell Zuhura, unajua nilikupenda na ikawa siri vile ulisema, ila mwenyewe ukabadilika, ulikuwa wewe baada ya mwenyewe alibadilika, ulikuwa wewe baada ya kusema mara promo tu mnafanya na Mondi, nikaheshimu, ila dharau zikazidi na anasema haikukujalisha, wakati mimi ndio nilikuwa nilikuwa wa kuchekwa, na anasema na kusemwa vile vile mara kiki, wakati ninyi ndio mlikuwa mnafanya kiki na au kuchukua any action. Niliumia sana, ila heshima yangu kwako bado ipo tu sana, jua hivyo. So huu ni ujumbe ambao ameutoa huyu kijana ambao umekuja kuibua mambo mengi sana, kwamba inavyoonyesha Zuchu anabembeleza kurudia hili penzi bwana. Lakini pia anamwambia Mwamba kwamba anataka kujitoa Wasafi basi ili awe huru kabisa, lakini Mwamba design kama anakataa hivi, anasema yeye Wasafi ni familia yake na kitu ambacho anaweza kumsaidia labda ni kumsaidia kulipa hiyo pesa ambayo Diamond Platnumz amesema alipe, hiyo ndo ataweza kumsaidia, lakini kurudiana haiwezekani kwa sababu alimuonyeshea dharau. Kwa mujibu wa maelezo ya huyu Mwamba, labda kwa mtu ambaye hujaelewa hapa anachokimaanisha huyu mshikaji ni kwamba yeye anadai walikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, lakini walisema wafanye kuwa siri kwa sababu ya brand na mambo kama hayo. Lakini baadaye mshikaji akaja akaona tena mbona kama kuna ubize tena unaoendelea kati ya Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Mwamba akauliza, Zuhura mama, nini hiki kinaendelea? Akasema oh, hii ni kiki tunaifanya na Diamond Platnumz, kwa hiyo usiwaze, hakuna ukweli wowote. Anasema akatulia. Lakini kinachomuumiza ni kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kuchekwa na kudharauliwa muda wote, na mbaya zaidi dharau ikazidi mpaka kwa bidada Zuchu mwenyewe, kisi za hadharani na Diamond Platnumz kama mwanaume ikawa inamuuma. Kumuuliza Zuchu dharau akamfanyia, kwa mwamba akaamua achukue 50 zake. Na kwa mujibu wa maelezo yake, design kama Zuchu anatamani arudie Goma tena bwana, ambalo alifanya asili. Na huku yeye mwenyewe anasema kinachomuumiza ni kwamba alipoulizwa Zuchu alisema yeye mshikaji Cartoon 47 anahitaji kiki, anatafuta kiki, wakati wao ndo walikuwa wanafanya kiki na Diamond Platnumz na media zote zilikuwa zinafahamu kwa wakati huo. Ila anasema kwa sasa kurudiana naye ni impossible, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kama hakiwezekani, kitu ambacho anaweza kumsaidia tu ni kulipa pesa ambazo Diamond Platnumz anazitoza kwa msanii yeyote kuondoka WCB, lakini kurudiana haitowezekana, ila akaye akijua kwamba heshima yake kwa Zuchu bado iko pale pale tena na ni kubwa kupita kawaida. Ni jamaa ambaye ameandika ujumbe kwa kujiamini sana, na hata mara ya kwanza alizungumza hivyo na alionyesha pesa kabisa kwamba zinamsubiri Zuchu muda wowote akihitaji aende akazichukue, na alithibitisha kwamba kweli anampenda mwanadada Zuhura. Lakini ndio hivyo bwana, ya walimwengu yakajitokeza. Sasa ugumu wa kuamini issue hii ni kwamba hawa watu wote ni watu wa kimitandao na ni watu ambao wamekuwa wakideal sana na social network. Lakini mshikaji amekuwa akimpambania, akimpigania Zuchu muda mrefu sana. Nadhani kama utakuwa unafahamu kutoka pale Kenya, amekuwa akizungumzia sana issue ya uhusiano wake ama mapenzi yake kwa Zuchu, kitu ambacho alijitoa kabisa, alisema yeye yuko tayari kwa namna yoyote ile pale Kenya, ili mradi tu Zuchu asogee bwana, awe baby mama wake na maisha mengine yaendelee, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine mwamba anaona kabisa Zuchu anamletea mieyusho. Sasa kitu ambacho anawashtua watu wengi ni kwamba je, hiyo pesa anayo ya kulipa kile ambacho Diamond Platnumz anakihitaji, na vipi Zuchu atazungumza nini? Kama mwanzo alisema ni kiki tu, mshikaji anatafuta kiki, je, saa hizi itabadilika? Kiuhalisia ni kwamba sidhani kama itakuwa ni easy kubadilisha chochote kile, na ndio maana nadhani pia mshikaji ameamua kuchukua 50 zake ili maisha mengine yaendelee. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, unaweza ukaamini kwamba Zuchu ameamua kufanya kiki ya namna hii, au unaamini kwamba huyu mwamba ndiye ambaye anafanya kiki? Lakini je, kuhusu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu ni kweli yapo au ilianza kama kiki, sasa hizi ndio amezalishwa kuwa kweli? Mimi naomba nisio na maneno mengi sana, na ndio maana nimenukuu kile alichokisema ama alichokiandika huyu Cartoon 47 kutoka Kenya, msanii kutoka Kenya pale, na ambaye tumeshuhudia mara nyingi akieleza hisia zake kwa Zuchu, na leo analalamika kwamba Zuchu anataka kurudi ila hawezi kurudiana naye kwa sababu tayari alishapokea dharau za kutosha na anaweza kumsaidia kulipa pesa ambayo Diamond Platnumz anahitaji. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification na kupata video zetu punde unapoweka hewani. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.